Yo, mambo vipi mwanafamilia wa Smile Online TV? Huu ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hivi kwa ajili ya kupeana update mbalimbali. Sasa moja ya jambo kubwa sana ambalo sasa hivi linaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii na katika vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na, tunafahamu sasa hivi kama nchi tuko katika majonzi na maombolezo makubwa sana ya kuondokewa na aliyewahi kuwa rais wa awamu ya tatu ya Tanzania, the late mwenye Benjamin William Mkapa ambaye amefariki siku mbili tatu nyuma zilizopita, ambapo tunategemea maziko yake yatakuwa siku ya Ijumaa, siku ya Jumatano, kwa maana ya kesho kutwa. Sasa wasanii mbalimbali wamekuwa wakifanya aidha nyimbo za hamasa au nyimbo za maombolezo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusindikiza safari ya hayati Benjamin William Mkapa, na mojawapo wasanii hao ni msanii wa kizazi kipya Harmonize ambaye alifanya wimbo ambao unafahamika kama Amen, ambao ulikuwa uploaded katika YouTube channel yake, lakini baada ya muda fulani hiyo nyimbo ikawa imetolewa baada ya claim ambayo aliitoa msanii mwenzake wa kike ambaye anafahamika kama Rosa Ree kwa malalamiko kwamba beat ya wimbo ambayo imetumika katika wimbo wa Amen wa Harmonize imekuwa imefanana na wimbo wa Kanyora Len ambayo aliufanya Rosa Ree, ambayo hiyo Kanyora Len ni lugha ya Kimasai ambayo inamaanisha I love you. Sasa kupitia Smile tukaona kwamba kwa nini pengine pasingefanyika collabo kama ambavyo tunaona Harmonize huyo huyo ameshawahi kufanya collabo ama kutengeneza nyimbo za zamani na kuzileta katika version mpya. Kama tunavyokumbuka katika albamu yake mpya ya Afro East kuna nyimbo ambayo alifanya ni ya zamani ya msanii mwenzake Mr Blue, Inanimaliza, ambaye alifanya kupitia version mpya ya kisasa na ikawa ni moja ya nyimbo bora na nyimbo pendwa sana kwenye albamu yake ya Afro East. So tunaona kabisa kwamba kulikuwa kuna umuhimu wa Harmonize kuweza ku negotiate na msanii mwenzake Rosa Ree, either wakafanya kama duet hivi au collabo kwa ajili ya wimbo huu wa Amen, na pengine tusingeona tena matatizo haya ya kuondolewa katika channel ya YouTube ya Harmonize na vitu vingine, kwa sababu mwisho wa siku wimbo huo wa Amen ambao Harmonize ameufanya kwa nia safi kabisa ya maombolezo katika hichi kipindi kigumu ambacho kama taifa tunapitia kipindi kigumu, kwa maana ya kwamba kumpoteza rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. So pengine ingekuwa ni kitu bora sana, pengine tungepata hiyo collabo kati ya msanii wa kiume na msanii wa kike ambao wote wameungana na kuweka hizo tofauti zao pembeni kidogo, hizo za haki miliki za masuala ya beat, kama hiyo beat ambayo imekuwa kama imefanywa sampling mpaka imefanana kwa kiasi kikubwa sana na wimbo wa Rosa Ree. So nafikiri bado pia muda bado upo, inawezekana na hilo jambo pia linaweza likafanyika ndani ya wakati huu, wakati bado Watanzania kwa ujumla wameendelea kuomboleza kifo cha hayati Benjamin William Mkapa. Hii ni Smile TV Tanzania. This is your boy Nasri Mochichi. Thanks for watching. Subscribe usisahau. Thank you.